Ndio, upendo mmoja huu ndio ambao unaunganisha dunia na huu ndio unaunganisha jamii. Wapende wote wanaokuzunguka. Sasa hauwezi kuzungumzia upendo kama hakuna matendo mema ambayo yanafanyika. Hatuwezi kuzungumzia upendo kama wale Wasamaria wema hawapo tena kwenye jamii zetu. Na sisi hapa siku ya leo tunaulizana jamani, umewahi tenda wema ukalipwa mabaya? Hali ilikuwaje? Unaweza ukatushirikisha. Tunaangalia jamani, kwenye jamii yetu wale watu wema na yale matendo mema bado yapo. Utatujuza hapo unapoishi, na mimi nitasema ya kwangu jamani, sijawahi kutana naye. Kwa hiyo leo tunaulizana hili, tunasema jamani, mambo yale mema ambayo tunatarajia kwenye jamii na wale watu wema ambao tunatarajia wawepo kwenye jamii kutenda matendo mema bado wapo, na kwa nini hawapo? Maana misemo ya fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi, bora mbuzi utakula mchuzi, bado inaendelea na inaendelea kabisa kushika hatamu. Lakini ni kwa nini tunajadili hili? Tumekuwa na kisa hapa wiki za hivi karibuni, ni wiki mbili tu sasa hivi tumekuwa na kisa, David.
Ya kabisa. Na kisa hicho ndo kinatufanya tu mada yetu ituulize hapa, matendo mema katika maisha ya sasa yanawezekana? Na tunaulizana swala hili ambapo kwa sasa ni rahisi sana kusikia watu wakisema kuwa dunia imebadilika sana na watu wamekuwa kama wanyama. Lakini muda huo huo unasikia mtu mwingine akijitolea na kutenda mema na matendo ya huruma na mambo kama hayo. Bila shaka unakumbuka tukio la hivi karibuni ambapo serikali kupitia Wizara ya Afya ilimpongeza pamoja na kumpa ajira ya mkataba Mariam Mwakabungu mwenye umri wa miaka 25. Mwanamke huyu yeye anajitolea kukumbatia watoto njiti waliotupwa na kutelekezwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa Amana hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na ajira hiyo ilikuja ikiwa ni siku moja tangu Rais Samia Suluhu Hassan alipotuma salamu za pongezi zilizoambatana na fedha taslimu shilingi milioni 2. Na Mariam ameokoa maisha ya watoto njiti watatu hospitalini hapo kwa kuwakumbatia kwa njia ya kangaruu baada ya kutelekezwa na mama zao.
Maua na makofi kwake Mariam. Haya, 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 haya.
Ndio.
Tukiwa tunapiga haya makofi tunaulizana sasa, matendo mema katika maisha ya sasa, je, yanawezekana?
Ndio. Yanawezekana.
Namba yetu ni 0763 80 97 70, 0763 80 97 70. Tujuze, yanawezekana? Yule mtu ambaye ulimtendea mema alikurudishia nini ndugu yangu? Na vitu gani ambavyo vinafanya watu waache kutenda mema katika jamii ya sasa? Kwa sababu ukiniuliza mimi nitakwambia 1 in a million.
Na Mercy, ndio.
Tayari wanajopo tunao.
Tayari wanajopo tunao
Ndio, wanajopo nambari 1 ni aliyepo nyumbani. Kama ilivyo kawaida yetu, wewe ni 0763 80 97 70. Tujibu maswali haya ambayo tunaulizana hapa na ututumie ujumbe au una uwezo wa kupiga simu. Lakini nikuhakikishie tu leo tunaye msamaria mwema humu ndani. Utamuona mwanajopo nambari 1, si mwingine ni
Shakira na Ntambalele.
karibu sana Shakira.
Karibu sana.
Bila shaka wanamkumbuka kidogo, si ndio?
Kidogo ya kabisa kwa mbali.
Unakumbuka mbali tulikuwa naye hapa, ulimuona, hakuwa studio.
Yeah. Ndio. Na kwa studio ilikuwa ni kwa njia ya mtandao.
Wakati tumemtembelea, ndio kwa njia ya mtandao.
Ndio.
Unakumbuka tulivyomtembelea ndugu yetu ambaye wewe ndiye uliyemchangia akapata kiti, kuhusu hatua zote za kupata kiti, tukampigia simu hapa dada Shakira. Bila shaka baadaye utatupa mrejesho hali ipoje kwa sasa.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hatimaye tumepata msamaria mwema tena katikati ya jiji la Dar es Salaam. Anatakiwa maua mengine. Shakira, maua mengine unatakiwa katikati ya jiji.
Ndani ya viunga vya ndio.
Msamaria mwema akapatikana, sio mchezo.
Ndio. Pia tupo na Geoffrey Mwamnyanyi, huyu ni mwanasaikolojia.
Tunaye mwanajopo mwingine na mwanajopo mwenyeji pia.
Ya, karibu sana.
Karibu sana. Tumefurahi kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Na
Kwa mara nyingine tena.
tupo na ndio.
Utatujuza kwa nini bado wapo watenda wema?
Tupo na mzee wetu Ibrahim Banane.
Ndio.
Yeye atatushirikisha hapa kipi kiliwahi kumkuta katika kutenda.
Yaliyomkuta. Na ukiona mzee ana mvi jua.
Amekula chumvi nyingi sana.
Shakira unasema jua?
Amepitia mengi.
Amepitia mengi.
Mwamnyanyi jua?
Ameona mengi.
Ameona mengi. Asante.
Jamani, naomba tumpe maua yake mzee wetu. Leo tuna mzee wa busara humu ndani na atakayetushirikisha katika hatua zote.
Ndio kabisa.
Kwa nini jamii ya sasa?
Kuna watu wanauliza ndio yule wa jumba la dhahabu ndiye.
Ndiye yule hatimaye leo Mkuta kwenye Hello Weekend na umemisiwa sana. Hivi kwa Kiswahili kumisi, kumisi kwa Kiswahili ni kuhamu, alituambia leo Bakita.
Ndio maana nasema angalia Hello Weekend. Umemhamu. Ndio.
Onisigala alisema ni tumemhamu.
Pia tunaye Emmanuel Makundi kwa njia ya mtandao.
Tumekuhamu sana.
Yeye amekuwa akijitolea kutenda matendo mema
Hatimaye.
na alikuwa katika taasisi ambayo iko Tanzania wanaitwa Good Deeds. Huwa walikuwa wanafanya siku yao siku fulani fulani, walikuwa wakitualika tunaenda kuhudhuria Good Deeds Day viwanja vya Don Bosco kule kule Oysterbay.
Hatimaye tumepata kijana mwingine. Yeye katikati ya nini? Yupo wapi?
Yuko Nairobi kwa sasa, shughuli zake anafanyia na ndio.
Katikati ya jiji la Nairobi amepatikana kijana mtenda mema.
Ndio, lakini awali ya yote tuangalie clip ya huyu mama
Ye bado hatujampata, hatuwezi kumsalimia. Natamani nimpe maua.
na yeye natamani msalimie. Emmanuel Makundi.
Hapo sawa.
Salama sana.
Karibu sana Emmanuel Makundi.
Nilichoona kwa Makundi pia uzalendo.
Hapo nimeridhika.
Nimeona nani tag ya Tanzania. Asante Makundi, tutaungana nawe. Tumwangalie kwanza dada yetu huyu Mariam Mwakabungu akizungumza na Upendo Michael, kisha tutakuja kuendelea na mjadala wetu hapa.
Nilipata jana nikiwa hapa hapa hospitali majira ya mchana. Ndio.
Na baada ya kuipata ile taarifa kwanza, yani ulijisikiaje kwa hali ya kawaida?
Yaani nilisikia kama kulia maana nilikuwa nimefurahi sana sana kwa kweli. Naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua mchango wangu kwamba wamejaribu kunishika mkono hivi, wamenisaidia kunipa kazi ambayo ni ya mkataba hapa serikalini. Yaani nashukuru sana, yaani sina cha kusema zaidi ya kuishukuru serikali.
Na katika maisha yako wakati unaanza kufanya hii kazi, uliwahi kuwaza kwamba unafanya kwa ajili ya kupata ajira au ulikuwa unafanya tu?
Yaani kwa kweli sikutegemea kwamba kitu kinaweza kukua hivi. Mimi nilikuwa nafanya tu kama kujitolea. Kama tu ile wito ambao ulitokea hapo awali pia niliongea hivyo. Sikutegemea kwamba kitu kitakuja kuwa kikubwa hivi. Watanzania wenzangu wakanijua, serikali kiujumla, sikutegemea kwa kweli. Yaani nashukuru sana, namshukuru pia Mwenyezi Mungu.
Na katika maisha yako kwenye masuala ya taaluma, ulisoma nini hasa au ulisoma kuanzia darasa la ngapi mpaka la ngapi?
Naweza nikasema kwa bahati mbaya sikufanikiwa kumaliza elimu ya form 4. Lakini nilifika sekondari nilishindwa kuendelea na masomo kutokana na changamoto za kimaisha.
Unaposema changamoto za kimaisha ni kama zipi ambazo zilikukwamisha wewe kufika kwenye maeneo ambayo ulikuwa unataka?
Mimi nimelelewa na bibi. Mimi sina wazazi wote wawili. Kwa wakati wote huo bibi yangu ndo alikuwa akinilea, akinihudumia. Nilifaulu vizuri, kwa hiyo namshukuru Mungu, nilifika sekondari, nikaanzishwa vizuri. Lakini kuna hicho kabla sasa hivi kusoma elimu bure, kulikuwa na michango michango hapa na pale. Kwa uwezo huo kwa kweli alikuwa hana bibi yangu, nikashindwa kufika malengo yangu. Nikawa sina jinsi kumaliza elimu, nilishindwa kumaliza.
Na ulifika kidato cha ngapi?
Cha pili. Kisha form 2.
Je, una mpango wowote wa kujiendeleza kwenye elimu?
Nipo tayari, yani nipo tayari kwa sababu nimepata kama fursa. Kwa sababu uwezo wangu wa ujuzi wa kiafya sio mzuri kwa sababu sijasoma. Ila ikitokea Watanzania wenzangu kama walivyoguswa na hili jambo lililoonekana, nikaendelezwa kusoma, niko tayari kusoma ili nipate zaidi ngazi za juu za afya, nipate kusaidia watoto. Natamani ingekuwa hivyo.
Na kwenye swala la ajira tayari umeshaipata, bado utatamani kuendelea kubakia kwenye kitengo hiki hiki au unatamani ubadilishiwe kitengo?
Hapana, nitaendelea kubaki kwenye kitengo hiki hiki maana ndo nimependa. Nimependa sana watoto na nimeguswa sana kwa hawa watoto ambao ni njiti. Nitaendelea kitengo hiki hiki.
Huyu ni Msamaria mwema aliyetukusanyisha sisi leo na aliyetufanya tukune vichwa vyetu. Mariam alipozungumza na mwenzetu Upendo Michael, akiwa ni miongoni mwa Wasamaria mwema wachache sana wanaopatikana katika jiji la Dar es Salaam. Na wewe upo?
Hapa.
Haupo?
Inabidi wakutambue.
Umejitoa? Sawa, swali letu ni moja tu.
Ndio.
Endelea kutuma ujumbe wako hapa.
Ndio.
Wanasema the early the better.
Ya kabisa.
Atakayekuwa wa kwanza ndio atakayekuwa kwanza kusoma. Tunauliza jamani, matendo mema kwenye jamii yetu sasa hivi bado yanawezekana? Na unaweza kutujuza kisa ambacho umekutana nacho ukitenda, kama ulitenda wema au wewe ulitendewa wema, umpe maua yule ambaye alikutendea wema, kwa sababu tunatamani sana jamii Yetu ijawe na watu ambao wanatenda mema, na wengi sana wanasema wanaacha kwa sababu hawapati maua yao, malipo wanayoyapata sio. Tunao wanajopo hapa studio ambao tulikukaribisha nao na sasa hivi tuanze kuzungumza nao, lakini tunaye mwanajopo yule nambari 1 aliyepo kule Nairobi na ni Mtanzania mzalendo. David, naomba nyundo ianze kwake leo kwa nafasi ya upendeleo.
Kwa nafasi ya upendeleo. Na tunaanzia kwake kwa sababu amekuwa sehemu ya jamii ya watu ambao wanajitolea chini ya mwamvuli wa Good Deeds, matendo mema au matendo ya huruma. Makundi, tunaomba utusaidie kwanza tujenge uelewa wa pamoja hapa. Dhana tunaposema matendo mema, kuna dhana gani inajengeka katika maneno hayo ama matendo hayo?
Naam, asante, natumai mnanisikia vizuri hapo Dar es Salaam.
Ndio.
Matendo mema, unajua kwa muda sasa watu walikuwa wanayafanya, lakini ilifika muda sisi kama taasisi wakati ule ya Good Deeds Day na Volunteer Point ya Tanzania tuliamua kuhamasisha zaidi jamii, kuifanya jamii itambue kwamba jamii tunayoishi sasa hivi inapitia madhila mengi. Kuna watu hawana uwezo wa kwenda shule kusoma, kuna watu ambao wanasoma lakini hawana uwezo wa kulipa ada. Kuna hitaji kuongezewa damu, kuna wagonjwa walioko hospitalini pengine hawana vifaa vya kujifungulia, kuna hospitali ambazo pengine zina wagonjwa ambao wanashindwa kulipa bili zao kwa wakati ama hawana baadhi ya vifaa, wanahitaji kusaidiwa. Kwenye jamii zetu kuna swala la mazingira sasa hivi, bila shaka mnaona dunia inapigia kelele sana swala la mabadiliko ya tabia nchi katika fukwe, katika mazingira ambayo tunaishi. Kwa hivyo haya yote kiujumla yakatufanya sisi tukasema aha, kuna sehemu ambayo jamii yetu inakosea, ama sio imekosea, lakini kuna sehemu, kuna mapungufu ambayo yanahitaji kuhamasishwa ili jamii itambue kwamba wale wenye uwezo hata kama sio wa kifedha, lakini wa mawazo, nguvu, wanaweza wakashiriki katika jamii kusaidia watu wengine, kusaidia jamii zao, kusaidia mazingira ambayo wanawazunguka. Kwa hivyo ndio tukaona kwamba aha, basi kuwepo na hii siku ambayo kidunia huwa inaadhimishwa kila mwaka. Kwa hivyo tukasema tuwe tunafanya matendo mema, na tafsiri yake ni matendo mema, tukawa tunaamua kufanya matendo mema. Kwa hivyo dhana ni kuhamasisha jamii, dhana ni kuelimisha jamii, na dhana ni kuifanya jamii ibadilike, kuondoka na mtazamo kwamba wanaosaidia, wanaofanya matendo mema ni wale wenye pesa peke yake, lakini kumbe kuna ukiwa na mawazo, ukiwa na nguvu tu, na katika eneo lako unaweza ukafanya matendo mema.
Na Makundi utusaidie hapo, kwa sababu ulivyoeleza hapo kuna kitu nataka utusaidie pia kutukumbusha. Yaani matendo yaliyo mema yenyewe yanatambulishwa na kitu gani ndani yake? Yaani tukikaa kwa pamoja tukubaliana hiki ni kitendo chema. Yaani kipi kinatoa utambulisho kwamba haya ni matendo mema?
Labda nichukulie mfano wa Mariam katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kitendo alichokifanya tafsiri yake ni kitu chema, kwa sababu kikawaida tunategemea mzazi akijifungua basi amtunze mtoto wake, lakini pale ambapo unaona mzazi amejifungua kabla ya muda, kwa sababu ni watoto njiti, kabla ya muda wake, na wanakuwa hawana mtu wa kuwatunza kwa sababu wanahitaji joto, na ndio maana wanawekwa kwenye zile incubator na nini. Kwa hivyo Mariam kitendo alichokifanya ni dhahiri kinaonyesha wema wake kwa kutaka kuonesha jamii na wazazi kwamba ukijifungua usitupe mtoto, na basi wale ambao hawana wazazi ama ambao wametelekezwa katika hospitali wanahitaji upendo. Kwa hivyo yeye alichoonyesha kikubwa sana pale ni upendo mbali zaidi, yani alionyesha zaidi ya tendo jema, ameonyesha upendo alionao kwa watoto. Hiyo ni tafsiri rahisi sana ya kwamba sasa hili ni tendo jema. Labda pengine unakumbuka hata wewe ulishiriki wakati tulifanya zoezi la uchangiaji wa damu. Ili linaonyesha upendo, linaonyesha tendo jema kwamba tunafahamu kuna watu ambao wako hospitalini wanahitaji damu, kuna watu wanapata ajali, kuna watu wanafanyiwa operation na wanahitaji kuongezewa damu. Lile tulilolifanya ni tendo jema. Nakumbuka pia nilikwambia na wakati mmoja tuliwahi kwenda na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale School of Journalism and Mass Communication Makumbusho. Tulienda Bagamoyo kutembelea kituo cha watoto wanaolelewa wanaoishi katika mazingira magumu. Kile tulichoonyesha kwanza ni upendo, lakini tendo jema la kwenda kushiriki nao chakula, kwenda kushiriki nao michezo na kuwapelekea zawadi, kuonyesha kwamba wasione, wasiishi katika upweke. Kwa hivyo kile pia ni kitendo chema. Na sisi wakati mmoja pia tuliwalipia watoto ada, wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kwenda kuendelea na masomo, tuliwalipia ada. Kitendo tulichoonyesha ni upendo, lakini pia tendo jema kuonyesha kwamba unahitaji kufika kiwango fulani cha elimu na pengine baadaye wapo ambao watajitokeza kuendeleza.
Shukran.
Asante Makundi.
Shukrani sana. Tutarejea tena hapo kwako, na tunaye kwa kuwa tumetoka kwa Msamaria mwema huyu, tunaye Msamaria mwema mwingine hapa studio.
Ndio. Na Mercy, kwa Makundi nilitaka atueleze hapo tupate uelewa pamoja.
Sasa tutarejea kwake, tutarejea.
Ndio. Tutarejea, okay, tutarejea nasema kwenye sentensi aliyokuwa anaizungumzia hapo, kitu ambacho nilitamani kusikia, nilitamani kujua matendo mema yanazingirwa na sifa gani. Kumbe ni kujali, upendo na huruma. Haya, asante.
Haya, tuje kwa Shakira. Shakira, unapotueleza wewe unafanya nini, kwa sababu tulivyofika mtaani kwenu wanakutambua wewe kama Msamaria mwema. Unafanya nini katika mazingira hayo unapotueleza hicho, na utueleze nini kilikusukuma, kwa sababu kusema za ukweli mimi sifanya anachofanya Shakira.
Ya, kabisa.
Tunatamani kujua mabinti wengine, tujue, tujifunze labda kutoka kwako na tutajifunza wengine. Nini kilikusukuma na unafanya nini? Kwa sababu tulivyofika tu sifa ya kwanza tuliambia wewe ni Msamaria mwema.
Ndio.
Karibu.
Asante, asante. Kwa kawaida mimi kwanza kabisa kilichonisukuma, tuje kwenye swali moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Kilichonisukuma mimi huwa sipendi nione nina uwezo wa kusaidia kwa namna moja au mbili, lakini nikashindwa kusaidia labda kwa ubinafsi ama kwa kuona tu labda nikimsaidia hana cha kunilipa. Huwa siamini sana kwenye kulipwa katika jambo la matendo mema.
Ndio.
Sasa kilichonisukuma, nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilipewa taarifa ya mgonjwa anaumwa, zilikuwa figo zake zote mbili zimefeli. Alafu alikuwa hana ndugu, hana familia hapa Dar es Salaam, na tayari alikuwa amepanga. Kwa hiyo hata yule baba mwenye nyumba bili zikawa zimepanda, akamwambia sasa hivi inabidi uame, na akawa hana namna ya kufanya. Sasa nilipopata hiyo taarifa nikasema, Mungu wangu, hii inawezekanaje? Hii mbona ni jambo la ajabu, hivi inakuwaje? Nikaanzia hapo. Kwa kweli nilikuwa ninaona nina uwezo wa kumsaidia, nina uwezo wa kumsaidia kwa kidogo nilichobarikiwa. Nikamwambia basi tafadhali, unapaswa uje hapo, si umefukuzwa? Basi tafadhali hebu njoo hapa kwetu uishi.
Wakati haumfahamu.
Simfahamu, lakini kulingana na mazingira yake, unajua sikutegemea kupata chochote kutoka kwake. Niliamua nimsaidie kwa kipindi kidogo hichi ambacho nina uwezo nacho. Nikamchukua, nikaishi naye pale. Nilikaa naye almost miezi miwili. Nikasema sasa okay, nakaa naye, amepata sehemu ya kujistiri kwa wakati mdogo, lakini bado anaumwa. Nini kinawezekana? Uwezo wa kumsaidia sina, manake kuna wakati mwingine hahitaji huruma peke yake, inahitajika na fedha ili kumwokoa mtu.
Ndio.
Ndio.
Nawezaje kufanikisha? Lakini sio kwamba kila wakati wewe ukimsaidia mtu itakuhitaji kukosti pesa. Kuna wakati mwingine inahitaji kukugharimu tu sauti yako ili huyo mtu aweze kusaidiwa. Nikasema basi acha nijaribu na ninaweza. Nikasema sasa ngoja tuone ni namna gani tutashirikishana na Watanzania wenzetu waweze kukusaidia. Kwa kweli niliweza tu kutumia sauti yangu ikawafikia Watanzania, akasaidiwa na akapona. Hapo yani sio kwamba kupona vile alipona, lakini nashukuru Mungu tuliweza kumsaidia, tukaenda pale Muhimbili tukaomba. Alikuwa kila akiingia Dar es Salaam inabidi aingie na 70,000 na kwa wiki anaingia mara tatu.
Du.
Kwa maana hiyo pesa ni nyingi sana ukizingatia hata kula kwake ilikuwa ni ngumu. Na tulienda tukaomba mpaka ikafika kwa kila akawa anaingia mara mbili, na kwa kila akiingia alikuwa analipa shilingi 5,000.
No.
Unajua ile tulikuwa tuna apili.
5,000.
Yes.
Kutoka 70,000 hadi 5,000.
Wow.
Tuliweza. Na ni mapambano kweli kweli, sio rahisi kama inavyosimulika.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ni ngumu kidogo kwa sababu ilikuwa luti za kuomba misamaha mara kwa mara bila kuchoka.
Ya, naelewa.
Mpaka ikafikia hapo, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na hapo nikasema, oh, kumbe naweza kabisa, naweza kutumia sauti yangu tu kuwasaidia watu wengine zaidi. Hapo ndio nilipoanza, nikaenda nikaona kwa nini iwe hivi? Kumbe naweza, kwa nini ishie hapa?
Lazima niende mbele zaidi, ni lazima niende mbele zaidi. Nikafungua taasisi. Nikasema sio mbaya kama nitafungua taasisi kwa sababu ni wengi ambao wanaumwa, ni wengi ambao wanahitaji msaada, na ni wengi naweza nikawasaidia kupitia sauti yangu tu.
Hapo kwenye sauti yako ulikuwa unatangaza au unakutana nao, ulikuwa unatuma kwenye mitandao ya kijamii, ulikuwa unafanyaje?
Yes, nilikuwa naenda nazungumza nao na watumia kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa natumia Instagram, lakini nilikuwa najaribu kushirikiana na waandishi wa habari. Waandishi wa habari waende kuwaona hao watu na waweze kuwasaidia, kwa sababu wao wana sauti kubwa na wana ushawishi mkubwa kulingana tofauti na mimi. Lakini kupitia mimi naweza nikawa daraja kukutanisha mwandishi wa habari na yule mgonjwa. Na kweli nimefanikiwa kwa kiwango kikubwa, watu wamepona, wengine wamepata makazi ya kuishi. Kiukweli nimefanikiwa.
Ndio.
Asante.
Ndio.
Haya, tumesikia kutoka kwake. Mwamnyanyi, mwanasaikolojia, ndio atakayetujuza juu ya saikolojia zetu zinavyofanya kazi, kwa sababu unachozungumza hapo ni kweli, lakini tukikumbuka ambapo tumeshuhudia ndugu zetu wa karibu wakilipwa mabaya kwa wema waliofanya, kama huyo mtu unayesema umemkaribisha, jamani, kuna watu wamekaribisha wakageukwa, kuna watu wamepoteza maisha kwa wema wao.
Ndio. Kuna mfano kile kisa cha Bukoba, yule mwenyekiti alimkaribisha kijana, kijana akabaka pale, kisha akamuua mke pale.
Ndio. Kumbuka Mwamnyanyi atatusaidia sisi tunaoogopa. Tunaye mzee wetu hapa, mzee wetu wa busara kabisa, unasema ameishi miaka mingi, kwa hiyo tayari ana uzoefu katika eneo hili.
Ndio.
Karibu tushirikishe kwa upande wako wewe. Kwa umri uliopitia lazima umetenda wema, lazima umetendewa. Visa vipi ambavyo hautavisahau?
Ni kweli visa ni vingi sana, lakini labda nitatoa labda kimoja au viwili
Ndio.
Karibu.
kwa sababu ya muda.
Ndio.
Kisa cha kwanza, na mimi nilikuwa najenga hapa Mabibo.
Ndio.
Sasa nimejenga nyumba imekamilika, bado inahitaji finishing. Nikakuta kuna kijana mmoja pale stendi Kinondoni, alikuwa analala stendi pale. Kila nikitoka asubuhi mapema namkuta yuko pale. Sasa mwisho nikaongea naye, vipi, mbona wewe unakuwa hapa siku zote? Asema nimekuja kutafuta maisha lakini sina pa kufikia. Ndugu ambaye nilikutegemea kufikia amenifukuza. Kwa hiyo sasa ndio hata nauli ya kurudi nyumbani, mtu wa Iringa, sina. Asi nikamwambia kwamba utaweza kukaa kwangu? Asema naweza. Kamchukua akakaa kwangu. Sasa katika kukaa kwangu nikawa ninanunua vitu kwa ajili ya finishing, haya vitu vya mabom nani, masinki ya chooni yale na nini, kwa ajili ya kwenda kumalizia nyumba yangu. Sasa nikapeleka kule, nilikuwa naifunga. Sasa nikaambia kwa sababu nimenunua hivi vitu, utakuwa unaenda kulala kule kulinda vile vitu. Unalala kule, asubuhi ukicha unarudi hapa. Unakula, unakaa na mpaka jioni ndio unaenda kulala kule. Ni kweli akafanya hivyo. Wiki ya kwanza akafanya hivyo, wiki ya pili, ilipofika wiki ya tatu sasa nilikuwa natafuta hela za fundi kumalizia. Nikamwambia kwamba basi kesho usitoke, nitakuja kumleta fundi. Akaenda na kweli akasubiri, lakini fundi naye hakuja. Basi akasubiri akashindwa, nikamwendea. Kipindi hicho hamna simu,
Ni mwaka gani?
mwaka 1979.
Na 79.
Bado simu hazijaenea.
Ndio.
Aliyekuwa na simu ni mtu wa juu zaidi. Basi nikaenda kumuona, nikamrudisha nyumbani.
Ndio.
Kesho yake jioni akaenda. Akaenda, sasa kumwambia kwamba abaki kule, lakini asubuhi hakurudi. Kasubiri hakuja. Kafikiri labda atakuja baadaye, kawa kutwa nzima hakuja. Haya, kesho yake pia huwa anakuja hapa kwenye saa 2 saa 3, hakufika. Basi ikabidi mimi nifuatilie. Kwenda kule nikakuta ameshazoa kila kitu. Vitu vyote ambavyo nilinunua kwa ajili ya finishing vyote amechukua, sijui alikodi gari, sijui alifanya nini.
Amepotea.
Tamaa.
Unaweza kama hutujali kutukumbusha pengine thamani yake
Ilikuwa ni kipindi hicho, ilikuwa ni vitu vya 1,100,000.
kwa ukileta kama saizi ni kama milioni 10 hivi, 12,
Zaidi.
Kabisa.
15.
Yeah.
Kabisa.
Maana milioni 10 ya 79 si milioni 20 pengine naweza tukadabu.
Yeah.
Okay.
Mngenikuta nimelazwa Muhimbili. Ehe.
Basi sasa nilikashangaa sasa kijana mimi nimemkaribisha kwa wema kwamba alikuwa analala nje, nimemfadhili, nimekuja hapa sasa hivi analala. Maana kule nikamnunulia kagodoro akawa analalia kule na shuka za kutandika za kujifunika asipatwe na baridi. Sasa na nilikuwa namtegemea kumsaidia zaidi hapo. Lakini sasa akanifanyia hivyo. Basi nikaenda pale Rafiki polisi kutoa taarifa, lakini wasema it's too late. Namna ya kumpata sikumpata mpaka leo. Hicho ni
Pengine kama anafuatilia kipindi anaweza kutafuta akaomba radhi. Sisi tutakuunganisha naye.
kweli.
Hey.
Utamsamehe.
Kabisa.
Na nilishamsamehe kwa sababu ni miaka mingi na nimeshasahau na nimwachia Mungu.
Hamna nayo. Ndio. Ulimwachia Mungu.
Hizo milioni 20 mimi sasa hivi jamani, mtanikuta Muhimbili.
Wewe umwachii Mungu.
Sawa sawa, asante sana kwa kutushirikisha kisa hichi.
Ndio. Pole pole sana. Kwa sababu sikuwepo kwa miaka hiyo, mimi nakupa pole leo.
Na pole pia.
Pole mzee wangu.
Ni kweli, asante.
Kabisa. Na nataka tushirikishe sasa na vingine ambavyo ulikutana navyo. Wacha tupate nafasi ya kusoma hawa wametuma ujumbe, afu turudi kwa Mwamnyanyi atuambie kisaikolojia linapokuja swala la matendo mema na matendo mabaya na hawa wanaofanyiwa wema kulipa mabaya.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani saikolojia tujue kabisa, ili kama tatusaidia na sisi tuliokata tamaa tuanze upya.
Yeah.
Kiukweli mimi nipo kwenye timu ya mliokata tamaa na nimekutana na huyu mwingine kakata tamaa. Anasema jamani, jamani, wema wa miaka hii unaua. Yaani mtu unamsaidia baada ya kufanikiwa anakutangazia ubaya hadi unakuumiza. Anasema nyie, mimi sina hamu na wema. Naitwa Husna, nipo Tunduru. Asante Husna, mimi ni mwanachama wako. Anasema Saidi Shemahonge kutoka Mbeya, matendo mema kwa sasa jamani yanawezekana, cha msingi ni kuishi na watu vizuri pamoja na jamii. Asante Saidi kwa kuwa bado hujaingia kwenye chama chetu na uendelee kubaki hivyo hivyo. Kevin Malimba Mwinga wa Mpanda Katavi anasema matendo mema yanawezekana sana, ila omba sana usimtendee wema ambaye unayemtendea wema, omba sana unayemtendea wema awe masikini, kwa sababu akiwa tajiri wananyodo hao. Matajiri jamani, mmesikia? Anasema unaweza mtendea wema alafu baada ya muda mfupi akaanza kukuvimbia kama yeye ndiye aliyekusaidia, na wengine anaweza kujifanya hakujui kabisa. Kwa anasema mema atendewe asiye na pesa. Haya, utazamo wake. Naitwa Dickson Kazona wa Musoma Majita. Mimi nakumbuka niliwahi kukaimu kiranja wa darasa na nikampelekea mwalimu wa class Juno ili asign, lakini kilichonikuta ni ajabu sana. Aliniambia kuwa niache kujipendekeza. Mpaka sasa najiuliza au nilipeleka wakati wa chai. Na analia kabisa.
Hadi sasa anajiuliza.
Alifanya wema.
Akaambia acha kielele.
Ndio. Hello weekend Mercy na David na hapo studio mmeamka vizuri sana na wafuatilia na mmependeza sana.
Yes, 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 yes. Tumeamka poa sana.
Pokeeni maua yenu.
Asante.
Mimi ni Mwalimu Severin. Haya, Uyunga Kishinda Muleba. Ngoja tumalizie na huyu. Anasema matendo mema katika maisha ya sasa yanawezekana. Huu inawezekana sana tukimtanguliza Mungu na familia na majirani na mazingira yakiwa rafiki na uongozi bora na vitu vinavyoweza kuboresha matendo mema. Anasema ni huyu huyu Mwalimu Severin kutoka Muleba. Haya, twende Nyundo kwa mwanasaikolojia tupate kitu. Tusaidiwe saikolojia zetu. Naweza nikabadilika. Tukamsaidia na huyu wa Mtwara. Anaitwa nani huyu? Husna wa Tunduru.
Ndio. Tunataka utusaidie hapa Mwamnyanyi ili tuelewe vizuri. So tunaweza tukawa tunasikia wema wema. Yaani utendaji kazi wa hiyo dhana ya wema kwenye saikolojia ya mtu. Wema na ubaya. Wapi inachora mstari? Inafanyaje kazi katika saikolojia ya mtu?
Okay, kwanza kwenye maelezo ya mwanajopo aliyekuwa Nairobi alianza kugusia, lakini pia ndugu zangu hapa wamejaribu kushirikisha visa vyao.
Ndio. Ndio.
Lakini ukichukua hilo neno lenyewe matendo mema, kuna vitu viwili hapo. Kuna hilo wema na kuna matendo. Matendo maana yake ni matokeo ya kiutendaji, lakini wema ni dhana ya namna ambavyo unatenda. Unaposema nataka kutenda matendo mema, lugha nyepesi ni kuamua kufanya kwa hisia, Kwa kutenda, kwa mtazamo, ili mwenzio asijisikie vibaya, kwa sababu wewe unajisikia vibaya kwa vile ambavyo yeye anajisikia vibaya. Kwa hiyo hali yake yeye kujisikia vibaya, wewe inakufanya upate shida pia. Ikishakufanya upate shida pia kwa sababu ya kujisikia yeye vibaya, wewe unaamua kuchukua nafasi ya kufanya ajisikie vizuri. Hiyo hali, hiyo nguvu ya kiutendaji hapo ndio inatokea hilo tendo la kutenda wema. Alipokuwa anaelezea Shakila hapa, Shakila kwamba alisikia hiyo taarifa akajisikia vibaya. Hakuishia kujisikia vibaya, akaamua kuchukua hatua. Wakati amechukua hatua tayari pande mbili zinaingia kufanya kazi pamoja. Pande ya mtendaji na pande ya mtendewa. Wakati mzee wetu hapa anamwambia kijana akalale kule, akamchukua, wakati anamchukua ili akae pale nyumbani, alichokuwa anafikiria ni hali ambayo anaipitia ugumu wake. Akataka asijisikie hivyo vibaya. Kumpeleka kwenda kukaa kule, alikuwa anataka pengine kumuongezea maarifa na kumfanya kuwa sehemu ya familia. Kwamba hiyo nyumba najenga na vitu nanunua, wewe ni sehemu yangu sasa hivi. Ujisikii vibaya, hebu nisaidie na mimi kwenye hili. Lakini matokeo yake ndio haya. Sasa kwenye dhana ya saikolojia, binadamu kitu cha kwanza ambacho anahangaika nacho ni tuna kitu tunakiita duality. Yaani hali ya wewe ufahamu wako kupambana na vitu viwili vya kuwa bora na kutokuwa bora. Nguvu ya ubora inategemeana na chanzo na msingi ulionao kwenye kuishi kwako.
Ndiyo.
Chanzo na msingi, nikisema chanzo nazungumzia tokeo la awali la chochote ambacho kinakufanya kuwa wewe. Msingi ni vile ambavyo vinakufanya yule wewe kuimarishwa kuwa mtu katika usahihi wake. Sasa changamoto ya kwanza ambayo tumekuwa nayo ni namna gani ambavyo hii fikra ambayo hii nguvu ya fikra ambayo inafanya kazi kwenye hizi pande mbili zinazovutana ya uhasi pamoja na uchanya inavyoweza kuimarishwa kwenye msingi, kwa sababu chanzo ni hicho chenyewe kwamba kuna uhasi na uchanya. Sasa chanya inaimarishwa kwa kiwango gani au hasi inapata nafasi ya kuimarishwa kwa kiwango gani, inategemea na mazingira, inategemeana na watu unaokutana nao, inategemea na kipindi ambacho unakipitia. Kwa mfano kama kwenye utoto umepitia kwenye changamoto ya kutotengenezwa kuimarishwa msingi wako kuwa mtu bora, uwe na uhakika hata kama uwe tajiri uwe maskini utakuwa ni mtu ambaye unatenda matendo mabaya. Lakini kama ukiwa umeimarishwa kuanzia kwenye utoto na kuendelea hapa juu, hata kama ni tajiri au maskini utatenda matendo yaliyo mema.
Okay, ni sikukatishi ila nataka tuhusianishe na kisa cha anaitwa Mariam.
Ndio.
Mariam anasema aliingiwa na huruma akaona awasaidie kwa sababu yeye katika kukua kwake amelelewa na bibi. Wazazi ndo hivyo. Bahati mbaya. Kwa hiyo yale mazingira, kwa hiyo ndo nataka kutuambia kwamba malezi ambayo alikulia alikuwa na
Tungepata nafasi ya kumuuliza Mariam, angekuthibitishia pengine kwamba bibi yake alikuwa anampenda au kuna watu waliokuwa wanamzunguka walikuwa wanampenda.
ndiyo. Okay. Ndiyo.
Na kuna wengine mazingira alikuwa yanawafanya wanaona wengine wanaonewa. Ile hali ya kuonewa wao wakaichukia. Nguvu ya kuchukia ikawafanya wao wawe bora kwenye kutenda wema. Kwa hiyo ukienda kwenye msingi wake, kwa mfano ukimuuliza Mariam atakwambia kuna hiki na hiki na hiki.
Okay.
Pengine tuko na Shakila hapa.
Ndiyo.
Anaweza akatuambia pia kwenye wakati alipokuwa mdogo pengine kuna vitu alikuwa anavichukia. Watu wa namna hii hata walipokuwa wadogo nakuta akiona wenzao wanapigana hataki. Akiona watu wananyang'anyana anaweza akaamua wananyang'anyana pengine mkate au andazi, akasema basi kuleni nyinyi. Yaani si kwamba anawaziria, yani anaona ile hali ya kunyang'anyana yeye hajisikii vizuri. Maana yake nguvu yake ya kihisia kwenye mfumo wake wa endocrine inaanza kumtengenezea taarifa kwamba jambo hili mimi halinipi hisia nzuri. Ile nguvu ya hisia inayokuja inatengeneza nguvu yake ya maarifa kwenye misuli yake ya akili. Sasa inaanza kutoka kwenye jamii akiwa tayari ni mtu ambaye anajielewa, hapo ndipo ambapo anaanza kuwa na nguvu ya kiutendaji. Na hiyo inaanzia kwenye miaka 15 kwenda juu. Kwa sababu tunasema binadamu ndo anakuwa ameanza kuwa full functional. Japo hawezi kujitawala kwa asilimia kubwa kwa sababu kwenye kupevuka, lakini walau wanaweza kuona nikifanya hiki kinaweza kikatokea hiki, nikifanya hiki kinaweza kikatokea hiki. Na ndio maana watu wengi sana ambao unaona wanatenda matendo mema, ukienda kwenye historia yao, ama walikaa na watu wema ama walikaa na watu wa ajabu, wakachukia ule uajabu wao kwa maana ya uhasi wao, ndio wakaamua wao kuwa wema. Na wengine wanapitia changamoto moja. Wengine wananasibisha wema na kipengele hata cha imani. Yaani wanaamini kwa mfano kuwa mtu wa imani fulani ndio kuwa mwema.
Na wakati humo ndani ya hizo imani kuna watu ambao wamewaliza watu wengine. Kwa hiyo swala sio unaamini nini, swala sio unaamini wapi. Swala ni kwamba wewe kama wewe una empathy kiasi gani. Tuna kitu tunakiita empathy na sympathy. Sympathy tunazungumzia habari ya kumuona kwa mfano Wakarungi analia. Mimi nikajisikia huzuni kwa sababu Wakarungi analia, lakini siwezi kuvaa viatu vyake. Alichokifanya nani Shakila, yeye ameenda kwenye empathy.
Shakila na Mariam.
Yaani huyu anapitia changamoto. Mfano huyo ndio mimi. Ningejisikiaje? Yaani leo sasa na kusema kuna sentensi huwa napenda kuitumia. Unaona watu kwa mfano mtu ana mental retardation, ana mtindio ubongo. Mtu ukimkuta anaokota makopo ni unaweza ukafurahia sana kucheka akiwa sio mwanao. Akiwa ni mtoto wako, akiwa anaokota makopo huyo hawezi kuchekesha.
Achekeshi yule.
Hachekeshi
Kwa sababu tayari unaweza kuvaa kile ambacho anakipitia.
viatu vyake.
Sasa imagine wewe ndio yule ambaye anaokota makopo kwa sababu hana ufahamu wa kuelewa anafanya kitu gani. Alafu huyo anayeokota makopo ndio wewe. Wewe ungemfanya nini huyo mtu? Kwa hiyo ni ile nguvu ya kuwa na empathy.
Kweli. Asante.
Unawezaje kuvaa hivyo viatu vyake ili uweze kuwa bora?
Asante.
Asante sana. Ndio.
Tunatakiwa turudi Nairobi, tunaambiwa tupo naye wa Nairobi, lakini kabla tujarudi Nairobi, twende nyumbani.
Tupo naye na ndio.
Hawa ndio wanaotuweka hapa jamani.
Kabisa kabisa.
Anasema anaitwa Josephat Nyaki kutoka Manyara Babati. Anasema matendo mema ni mfano wa mbegu ambazo watu wanaziotesha kwenye maisha yao, hivyo yanapaswa kufanya bila kujali nini kitatokea, maana hayo yana thawabu sana kwao na kwa uzao wao, huwa hayapotei mbele za Mungu. Josephat anasema ni mbegu. Asante sana Josephat. Anasema dunia imefika pabaya sana, watenda mema wanazidi kuisha, na hii ni kutokana na tabia za binadamu. Anasema unamfanyia mtu mema lakini nyuma anakusema vibaya. Imagine nowadays hadi mke tu wa ndani unamfanyia mazuri lakini anakuwa adui nambari moja. Na mimi naongezea hadi mme. Mbona ameweka kwenye mke tu? Anasema Wasamaria wema jamani ni wachache, waliobaki Mungu aendelee kuwatia nguvu wawe na moyo huo huo, maana wanasema tenda wema nenda zako usingoje shukurani. Anasema mimi naitwa Richard Mwakibwili kutoka Mbeya. Richard umeandika na Kiingereza, kwenye Kiingereza sisomi. Anasema binafsi anamwaga maua yangu kwa wote ambao wamenitendea wema, ikiwemo chama changu, Mwalimu Angelo Mgongolwa wa Ngara, Kagera, Tanzania. Sitotaja chama chako kwa sababu ya ethics. Naitwa Ponshan Balua kutoka Iringa Mafinga. Nipo pamoja na Hello Weekend. Lakini mimi naamini ukitenda wema usingoje shukurani na usitegemee uliyemtendea ndiye atakaye kulipa. Kumbe tunaweza tukapata malipo kwa wengine. Anasema inawezekana ukalipwa na mtu mwingine kabisa na siku nyingine mahali tofauti bila kutegemea. Anasema ni hayo tu. Anasema nimekuwa nikimfuatilia Mr. Mwamnyanyi, yupo so positive na amechora 100% Hivi ndio inaitwaje? Ni ile 100 waga maana yake ni nini?
100 asilimia au.
100%. Respect kwenu pamoja na Baruhan, naomba mumsalimie. Kumi daima damdamu. Asante sana.
Asante sana Mwamnyanyi, maua yako.
Hello Weekend. Maua yako upo positive 100%. Kweli? Haya, Hello Weekend, watu wema wapo, ni wengi tu, lakini watu wabaya pia nao wapo. Anasema hawatokuisha duniani. Hakika huyu dada Mariam ni zaidi ya role model wangu jamani kwa karne hii. Kikubwa sina ila nina zawadi yake ya kuku wa kienyeji ili anywe supu. Ni Tamim Kibwana, mwanajopo mwandamizi. Tamim, naomba useme wapi tutakuja kuchukua hiyo kuku. Na naomba uongeze kuku mmoja tu wa wanajopo.
Kuku wa kienyeji.
Twende zetu Nairobi.
Asante sana. Turejee kwako Emmanuel Makundi kama unatupata. Ndio. Makundi, utusaidie hapa kwa sababu swala la kutenda wema na ukawa sehemu ya kuhamasisha na vitu kama hivyo, kwako mwenyewe hiyo nguvu ilikuwa inatoka wapi? Kama kijana una kazi yako, una taaluma yako, lakini unapata nguvu ya kuhamasisha wengine, lakini na wewe kuwa mstari wa mbele kutenda mema.
Naam, nafikiri mwanasaikolojia hapo ameeleza vizuri. Vipo vitu ambavyo vinachangia kumfanya mtu akaamua kufanya tendo jema ama akaamua kufanya kitu ambacho yeye pengine kwenye nafsi yake na machoni pake kinampendeza na anaamini labda kitaipendeza jamii ama kitampendeza mtu fulani. Na amegusia pia swala la malezi. Mimi kikubwa ambacho kimechangia mimi kufanya matendo mema ni malezi, namna ambavyo nimekulia kwenye familia ambayo wazazi wangu Mzazi wangu ambaye sasa ni marehemu alitufundisha. Alikuwa ni mtu wa kwenda sana kanisani, na kwa hivyo alikuwa kila anapofika Jumapili ama kila anapofika mwisho wa mwaka, mimi ni Mchaga, kwa hivyo kila anapofika mwisho wa mwaka tunaenda nyumbani, mnasemaga tunaenda kuhesabiwa. Kwa hivyo tukienda kuhesabiwa, tukifika kule naona alivyokuwa anafanya, lakini pia mazingira ya kazi ambayo nimefanya na katika kupitia na kusoma vitabu mbalimbali vya saikolojia na kadhalika, vikanisukuma nikasema, kwa nini mimi kama mwanahabari pia nisifanye kitu ambacho pengine jamii yangu inaweza ikaja ikanikumbuka nacho siku moja, wakati mmoja nitakapokuwa siko. Kwa hivyo kiujumla haya yote yalinisukuma mimi ama yakanifanya mimi nione kwamba kuna umuhimu wa mimi kufanya matendo mema kwa jamii yangu, kuna umuhimu wa mimi kurejesha kile kidogo ambacho nakipata, na kama alivyosema mgeni mwingine hapo studio, ni wazi unapotoa usitegemee utapata, na kama pia msikilizaji na mtazamaji alivyosema, usitegemee kupata hapo hapo. Wengi baadhi nimekuwa katika makundi mengi ambayo watu wanafanya shughuli za kujitolea, wengine wanafanya kwa sababu ya mkumbo, kwa sababu rafiki yangu anafanya hicho kitu, lakini si kutoka, si nadhiri yake moyoni, si malezi, si jamii aliyokulia ndio imemsukuma yeye kufanya. Kwa hivyo kuna vitu vingi kwa kweli, kama alivyosema mwana saikolojia, vinamfanya mtu akafanya matendo mema. Kwa hivyo mimi kulingana na kazi yangu, kulingana na mazingira ambayo natoka, ndio yalinisukuma nifanye matendo mema.
Asante. Haya, turejee hapa studio kwa baba yetu Ibrahim.
Asante Makundi. Ndio.
Tueleze kwa umri wako ambayo umeyashuhudia. Mmetuambia na tumekuwa tukisikia kwamba zamani hali haikuwa hivi. Ni kweli wewe kile kisa kilikukuta miaka ya nyuma, lakini watu wema walikuwepo. Unaona ni nini ambacho kimebadilika katika jamii yetu hii ya sasa katika idadi ya hawa watenda mema, na ni nini ambacho kimechangia wapungue? Au kwanza unaona wewe wamepungua?
Ni kweli wamepungua.
Sawa.
Ni kweli wamepungua. Labda tuanze na sababu. Sababu kubwa ambayo naona mimi ni hali ya uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Kweli?
Kwamba maisha sasa hivi yamekuwa makali kidogo. Kwa hiyo uchumi kwa watu umekuwa ni sio mkubwa. Kwa sababu nakumbuka zamani mimi wakati naanza kazi nilikuwa nalipwa shilingi 500. 500 ambayo leo hata soda huwezi ukaipata. Lakini hiyo pesa nilikuwa nalipa chumba cha kupanga, napanda gari kwenda kazini na kurudi, na kahela kanabaki kakuweka. Kipindi hicho hii benki ya Posta inaitwa, kulikuwa na nani inaitwa Wadu. Akiba ya Wadu, weka daima upatavyo.
Utusaidie, hiyo ni mwaka gani ili vijana waelewe? Mimi mzee mwenzako tunaelewana, lakini kuna vijana huko nyumbani hawaelewi hiyo.
1972.
Ah, okay. Wadu.
Wadu.
Hatari hiyo.
Weka akiba daima.
Sasa hapo si ulikuwa unaweka shilingi 50.
Na hata senti hawajali.
Ndio.
Ya, sasa kipindi hicho ni kwamba pamoja na kwamba hela ilikuwa ni ndogo, lakini ilikuwa inakidhi mahitaji.
Mahitaji.
Sasa hivi ni kwamba mshahara ni mkubwa, lakini bado mahitaji pia ni makubwa. Gharama za maisha zimepanda. Sasa kutokana na upandaji wa hizi gharama za maisha, ndio maana na wema nao naona kama unazidi kupotea kwa watu. Kwa sababu
Sasa ni kwa nini hapa?
hali ya maisha inakuforce, inakuminya ufanye mambo ambayo labda sio mazuri.
Hukumbuki kumtendea mtu wema.
Ya,
Unakumbuka tu kujitafutia mkate wa kila siku.
basi ndio jibu ambalo unaweza ukalipata kwa haraka haraka.
Ndio. Lakini kama wale watu wanasemaga kutoa ni moyo sio utajiri. Na tunaweza kusema kutenda mema sio kipato. Sasa sijui kama sio kipato kutenda wema ni okay. Na ila najaribu kuchokoza tu tuone pengine hicho kikiwa ni kisingizio kwamba kupanda kwa gharama za maisha. Je, ndo watu wasitende wema?
Ni kweli kama nilivyosema kwamba kutoa ni moyo, sio utajiri.
Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na kutoa ni moyo, inabidi uwe nacho.
Cha kutoa.
Cha kutoa.
Ah, okay.
Kama huna. Ni kweli kama mtu ni wewe ni unawiwa kutoa, ni kwamba unapokuwa kwamba umepata mtu ambaye anahitaji na huna, kwa kweli moyo wako unauma sana.
Ndiyo.
Unasikitika kwamba huyu ningemsaidia.
Ndiyo.
Kwa mfano mimi kuna kipindi nilimkuta pale Mnazi Mmoja, kuna mzee mmoja nilimkuta ni kiwete anatembea kwa mikono. Sasa juu ya kiwete chake ni kipofu, na juu ya upofu wake ni mkoma. Jambo liliniuma sana. Nilimpa, nilikuwa na shilingi 1,500. Nikaona bora mimi hata kama nikurudi nirudi kwa miguu, lakini wacha nimsaidie angalau hii kwa leo. Yawezekana ikamsaidia.
Okay.
Iliniumiza mno kwamba huyu Mungu mbona amemuonea sana. Yaani magonjwa mazito yote amempa. Nikajilinganisha kwamba ninapotembea au ninapotembea huenda nasikia kwamba huyu ni mzima anayetembea, na mimi ningekuwa kama yeye ningefurahi sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli linaumiza.
Okay.
Na inabidi na watu kama hawa kwa kweli wamewekwa duniani sijui kutupa sisi majaribu ambayo masomo.
Kutupa somo. Tunaweza kusema ni ibada. Okay.
Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo.
Asante mzee wetu. Shakira, utusaidie hapa kwenye ishu ya kutenda wema. Kuna kitu ambacho labda nyie kinawapata mkishatenda wema hatukijui. Yaani kuna namna mnavyokuwa mna, yani kwa sababu mchakato mzima wa kutafuta watu kusaidia ni mgumu sana.
Ndiyo.
Kuna kitu ambacho nyie kinakuwa kinawafanya sijui mjihisi vipi, tushirikishe hapo.
Ndiyo, kuna kitu unakisikia. Unajisikia amani. Yaani unajisikia amani. Kama ukiniuliza unajisikia nini, unajisikia amani
Ndiyo.
Baada ya kutenda.
baada ya kutenda.
Yeah.
Ukiona kabisa umehakikisha umeweza kumsaidia, unajisikia amani.
Ndiyo. Unajisikia amani.
Na kama kuna kitu kinaumiza zaidi kuona mtu anaumia, alafu una uwezo wa kumsaidia, alafu ukaacha tu kumsaidia. Hiyo pia ndio kitu pia inatuumiza zaidi watu kama sisi.
Shakira, alivyosema hapa baba yetu ni kwamba maisha magumu, watu tunajikita kwenye utafutaji, ndio maana tunashindwa kufanya matendo mema. Wewe unawezaje? Umesema unaenda Muhimbili, unaongozana naye.
Ndiyo.
Kwa mfano ukiwa umeajiriwa hapa siku mbili tu, siku ya tatu notice unayo, utapoteza kazi yako kwa kuongozana na huyu mtu kwenda hospitali.
Ndiyo. Ni kweli.
Wewe unawezaje hili? Maana tunachotuogopesha. Kama ni biashara unasema nitafunga biashara siku ngapi nikamsaidie huyu mtu na nitakula nini?
Ndiyo, ni kweli.
Wewe unafanyaje sasa mwenzetu?
Ni kweli. Kwanza niseme ndiyo, ni ngumu kidogo. Ukianza kama watu hapa baba alivyosema, kweli kuna wakati mwingine inashindikana kulingana na hali ya maisha ilivyo. Lakini sio kwamba anapozungumza hali ya maisha ikazungumzia labda uchumi. Kwenye uchumi nabisha na kataa kidogo. Ila nasema kwenye yani hali ya maisha, manake unawezaje kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ile hali bado hapa kuna gap, kwa sababu unamsaidia lakini ni lazima uwe Shakila hapa kati kwa ajili ya maisha yako, ukiachana na yeye kwenda kumsaidia huyo mgonjwa. Kweli, lakini ni namna tu kwamba unajua kitu kikikuingia moyoni utatafuta tu namna ya kuweza kumsaidia, kwa sababu unaweza ukaingia kazini asubuhi ukatoka saa 8 ukajaribu kwenda, sio rahisi, sio rahisi. Na ndio maana hii kitu inahitaji itoke ndani ya nafsi yako, yani moyo wako wenyewe. Na ndio maana tunapofanikisha jambo la kuona mtu fulani tumeweza kumsaidia, tunajisikia amani sana, tunajisikia furaha, kwa sababu ni kama mzigo unakuwa umeubeba kwenye moyo wako. Hasa inakuwa ni kama umeushusha sasa, afadhali nimefurahi. Na unavyomuona yeye ana furaha zaidi, naamini na tunabarikiwa kupitia wao. Kiukweli kabisa tunabarikiwa, ni ngumu.
Na wapi mnachora mstari? Kwa sababu wema usizidi uwezo.
Ni kweli.
Yaani wapi mnachora mstari wa hapa hapa nataka lakini sasa yaani wema usizidi uwezo.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
Ndio.
Na ndio maana sio kwamba hapa Tanzania kuna wagonjwa zaidi ya bilioni, unajua ni wagonjwa, lakini unaangalia kwa wale ambao unaweza kuwasaidia.
Ndio. Ndio.
Huwezi kusaidia kila mmoja.
Lakini kila mmoja wetu anaweza akamsaidia kila mtu.
Tunaweza tukamsaidia. We can't help everyone, but everyone can help someone.
Okay.
Yes.
Okay.
Asante.
To the, yeah.
Haya, acha nisome hapa pia ujumbe na muda wetu nao unatukimbia kweli kweli.
Ndio.
Anasema kipindi hiki ni kizuri na mnaokiendesha mnakitendea haki sana. Maua yetu jamani.
Sasa
Na wageni nao ni wazuri, wametenda haki.
Asante. Na watazamaji nao.
Na watazamaji nao ni wazuri.
Ndio.
Anasema jamani, tenda wema. Huyo huyo aliyesema kipindi ni kizuri. Anasema tenda wema. Usingoje kupewa maua na uliowatendea wema. Mwamnyanyi ni moja ya wachambuzi bora Tanzania. Naomba tumpe maua yake. Tumpe maua yake.
Maua mengi yamekuijia. Yapokee shehe wangu.
Tutamleta tena basi wiki ijayo.
Amina. Mwamnyanyi anasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Amina sana.
Hello weekend, naitwa Abu. Jamani, naamini wazazi wana nafasi kubwa kupanda mbegu za wema mioyoni mwa watoto wao. Na alikisema Mwamnyanyi hapa mwanzoni kwenye malezi. Anasema kuwafundisha kutenda wema. Mfano baba yangu mimi ni marehemu, apumzike kwa amani. Alikuwa ananituma kupeleka sukari na mchele kwa majirani waliokuwa na hali ya chini, nikajikuta na mimi nikiona mtu ana shida tu nahisi nina jukumu la kumsaidia.
Okay.
Anasema matendo mema ni hazina kwa maisha ya baadaye. Wema utendao leo ni hazina kwa baadaye. Tutende wema. Mimi naitwa Sanasib Ngereza from Lushoto, Tanga. Asante sana Sanasib. Anasema hongera Mariam. Matendo mema niliona duniani wanaotenda mema, amewataja viongozi wake ambao anawaona. Anasema ni Mwalimu Nyerere, Mandela, Bob Marley, Martin Luther, Barack Obama na mtarajiwa anasema ni rais wetu Samia Suluhu Hassan. Haya, amesema maua yaende kwao. Asante sana. Anaitwa kutoka Kyela hapa, sijapata jina lako vizuri. Naitwa Mariam kutoka Misungwi, Mwanza. Matendo mema yanawezekana, lakini kwa ulimwengu wa sasa unaweza ukatenda mema kwa mtu lakini akakulipa ubaya. Kikubwa jamii itambue wema ni akiba, utalipwa kwa Mungu kwa njia nyingine. Ni hayo tu wanajopo. Asante sana. Anasema hello weekend.
Yes, yes.
Anasema wanandoa huingia kwenye ndoa wakiwa wema wenye upendo, ila wema hupotea tu ambapo tunaongozwa na fikra negative kwa mwenzi wake. Ili ni somo jingine tutakuja nalo. Habari za asubuhi wanajopo wenzangu.
Salama salama.
Anasema ukiona mtu anaacha kutenda wema kwa sababu yoyote ile, anasema na wakati uwezo bado anao, ujue huyu alikuwa anawekeza kwa huyo muhitaji, anakitegemea kupata faida. Anasema ukimtendea mtu wema sio lazima jamani akulipe wema. Tambua hata afya ulionayo yawezekana ni matunda uliyotenda wema. Endelea zaidi kutenda wema jamani. Messi, nimerudi kwenye chama, amenirudisha. Haya, tuendelee kusoma ujumbe mwingine hapa.
Tutakupa kadi ya usajili.
Ehe.
Ndio. Na Mwamnyanyi hapa tunaomba utusaidie kujibu kitu. Kuna kitu huwa tunakisikia katika maisha ya kawaida kwamba karma.
Aha.
Naam?
Ndio, kwenye karma hapo, kabla wakati utaendelea kumuuliza, nilikuwa nimeelekezwa na mwelekezi wetu hapa, mwandishi wetu kutoka Shinyanga, Kasisi Costa, ameangalia mjadala na akasema sasa hivi ninayo story ya mwana Msamaria mwema nimewatumia hapa, na Elesea anatuambia ipo tayari.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu tuone Kasisi alichotuandalia kutoka Shinyanga.
Kwa upande wangu mimi nimeamua kusapoti awamu upande wa shule hii, shule ya Ola English Medium ambayo ipo halmashauri ya wilaya ya Shinyanga katika mkoa wetu wa Shinyanga. Nimeamua kuleta vifaa mbalimbali kwa ajili ya kusapoti taaluma, lakini pia kwa sababu ni shule ambayo ni ya bweni, pia tumeleta mahitaji kadhaa kwa ajili ya kuwasaidia wakiwa huko bwenini, ikiwemo sabuni, juice pale wakimaliza kula chakula wanywe, lakini pia kuna mchele, kuna chumvi. Kwa upande wa vifaa vya shule kuna madaftari, penseli, lakini pia kuna kalamu ziko pale. Kwa hiyo hii ni katika kusapoti juhudi za serikali kuweza kuboresha maendeleo ya taaluma katika shule zetu hapa nchini, kwa sababu unaposherehekea kula na kunywa na marafiki sio jambo baya, lakini angalia wahitaji ambao wapo katika jamii yako. Wapo wahitaji wengi sana, unaona. Kwa hiyo na mimi pia nawaalika wadau wa maendeleo kufika katika shule hii kwa ajili ya kusapoti masuala mazima ya taaluma. Ni shule ambayo ipo pembezoni kidogo, lakini ina mchepuo wa Kiingereza, kitu ambacho ni cha tofauti sana.
Na watoto tunao kuanzia chekechea ya kwanza mpaka darasa la 7. Na tumeweza kufanya vizuri kwenye mitihani ya kitaifa, na pia kama sisi masista tunawasaidia sana vijana Wale wanaoishi especially katika mazingira magumu, ili waweze kujitegemea baadaye, ili jamii kwa hapa Shinyanga tuko vijijini, jamii hii iweze kukua baadaye, watoto waweze kufanikiwa ili waweze kurudi nyumbani na kuweza kuisaidia hii jamii iweze kukua kimaendeleo. Na tunafurahi sana kwa sababu sio jambo dogo kwetu.
Tunaomba radhi kidogo kwa changamoto iliyotokea, lakini tumeona wasamaria wema ambao wameenda kukutana hapo na watoto kutoka Shinyanga. Haya, naomba nimalizie ujumbe wa mwisho hapa na wote nimepata wengi wanaonisisitiza nirudi kwenye wema. Haya, nimerejea kwenye chama, lakini nisipolipwa nitaondoka tena. Anasema Siza Kitego wa Mwananyamala kutoka Dar es Salaam, anasema matendo mema kwa sasa jamani yanapaswa kufanyika ndani ya familia tu na sio kwa mtu mwingine nje, maana hawana shukurani. Maana wema unaweza kuwa
Ndio.
Sijui nimemaanisha nini hapa. Haya, anasema miaka ya sasa jamani, ukitaka kutenda wema basi lazima mkaandikishe kwa balozi.
Hiyo ni biashara, ni uwekezaji.
Nimewahi kuitwa hadi baba huruma kwa kutenda wema, lakini jamani nipo hai kwa huruma ya Mungu. Jamani usimtendee wema asiye kuomba wema wako. Haya, anaitwa MC Ngwasi kutoka Kilosa, anasema kwangu mimi matendo mema bado yapo. Asante. Hero Weekend anasema mimi naomba mpeleke mwekee kipindi maalum Mwamnyanyi. Haya, sawa.
Haya, asante. Inabidi na programu yake utatusaidia namba hapa. Ana programu yake maalum inaendelea.
Kabisa. Anasema Messi na David, asanteni sana kwa kipindi kizuri, mmetoa elimu jamani, mpeni salamu mchambuzi wangu Mwamnyanyi Nasibu Ngereza kutoka Lushoto. Asante. Hongereni kwa kipindi kizuri, asante.
Asante.
Naitwa Baraka Onesmo Mgadu, natokea Mbeya Mbarali. Natoa mchango kuhusu matendo mema yanawezekana, ila wema hupotea. Wema hupotea ila ubaya malizia David. Wema hupotea ubaya. David na Mwamnyanyi eti wamalizie. Ubaya unadumu?
Unadumu.
Ai, Halima already tumepata ujumbe wako.
Wema upotee, ubaya udumu.
2 times.
Ubaya udumu. Haya, Halima already tumepata ujumbe wako kutoka Kilimanjaro.
Okay.
Anasema kwa kweli namalizia Halima hapa.
Messi, tupate swali la karma hapa. Ndio.
Ndio wote watakuja kuhitimisha.
Ndio. Ndio.
Anasema Halima already kutoka Kilimanjaro, kwa kweli kutenda wema kunawezekana kwa sababu hata dini zetu zinatuasa. Asante sana. Naitwa Majei kutoka Geita, kipindi kizuri jamani, mbarikiwe. Ila Mwamnyanyi nampa maua yake, ananikosha sana anavyochambua.
Amina sana.
Asante. Haya, tuhitimishe.
Ndio.
Na hisi Mwamnyanyi ndio hayo wa mwisho, si ndio?
Mwamnyanyi hayo wa mwisho na utatuambia kwenye karma hapo, lakini kuna swala la kutenda wema na kutegemea fadhila.
Ehe.
Yaani tunaona watu wengi wanasema, yaani yule nilimtendea wema lakini yaani kwa sababu wewe unayetenda wema hilo si umemaliza kazi yako. Kwa nini usubiri kazi ya uliyemtendea kwamba naye lazima akupe mrejesho ambao uliutarajia? Yaani na nyie mnafanyaje hapo ili usitegemee fadhila?
Kwa sekunde kadhaa tuhitimishe, tuibakiza dakika moja moja.
Hapana, mimi siamini kwenye kurudishiwa fadhila.
Ndio. Ndio.
Siamini kabisa, kwa sababu sasa kama utasubiriwa urudishiwe fadhila, manake ni kama uwekezaji.
Okay.
Manake unawekeza sasa. Hapana, unapoamua kusaidia basi jitahidi, saidia tu. Saidia kwa kuwa moyo wako umekusukuma kumsaidia na una uwezo huo, saidia. Malipo utapata katika nafasi zingine kabisa, kutoka kwa watu wengine kabisa, kwa namna ambayo wala hautakuja kuifikiria kwa sababu ya tendo lile ulilolifanya nyuma. Kwa hiyo siamini sana kwenye kurudishiwa fadhila kwa yule ambaye nimemsaidia.
Unakuta mtu anasema tulimsomesha lakini amepata kazi
Hapana, hapana.
Asante. No.
Mwamnyanyi anahitimisha.
Yeah.
Ndio.
Mzee wetu nawe tupe neno la
Na wewe toa neno lako la mwisho.
Neno la mwisho ni kwamba jamani, wema unalipwa.
kuhitimisha hapa. Ndio. Ndio.
Na kwa kweli unavyosema kwamba unapotenda wema usitegemee malipo, lakini Mungu anajua namna ya kukulipa.
Ndio. Okay.
Kwa mlipaji hasa ni Mungu.
Ndio.
Na mtangazaji hapa amesema kwamba hata afya tulizonazo
Ndio.
Kuna mtu katuma ujumbe.
yawezekana kwamba ni wema ambao tumewatendea watu.
Akiba ya wema ule.
Kweli.
Ndio maana hata tunazidi kuwa na afya nzuri. Kama mimi umri wangu umekwenda sasa hivi niko kwenye mkopo wa Mungu.
Ndio.
Umri wa nani wa kawaida nimeshapita, wa kibiblia nimeshapita.
Umri wa kibiblia miaka 70.
Naona.
Asante sana.
Kwa hiyo
Asante.
Ndio.
na huwa nawasisitiza hata watoto wangu, mimi nawasisitiza sana kwamba jamani, tendeni wema, wema unalipwa.
Ndio.
Asante.
Na wema, ukitenda wema, yani kwanza maisha yako yatakuwa mazuri hapa duniani.
Shukrani sana.
Hautakuwa na hofu na wasiwasi.
Haya, sekunde
Yeah.
Emmanuel Makundi nawe ni mwanahabari anaelewa.
10 Emmanuel, kwa kuwa ni mwandishi, sekunde 10, neno moja. Emmanuel, kama unatupata, neno moja unaloweza kusema.
Asante. Naungana na mzee wangu hapo, lakini nisisitize kama alivyosema mgeni mwingine hapo studioni kwamba unapofanya jambo basi narudia tena, usitegemee, fanya kitu kwa sababu unapenda, fanya kitu kwa sababu unataka kuona mabadiliko, fanya kitu kwa sababu unataka kuona mwenzako naye anafanikiwa kama wewe ambavyo umefanikiwa. Kwa hivyo matendo mema sio lazima uwe na pesa, kwa sababu ndio maana mwanzo nilisema sio pesa, matendo yako ndio yanayohesabika.
Asante. Asante Emmanuel.
Asante Emmanuel Makundi, na utusaidie kutuhitimishia hapo Mwamnyanyi, ishu ya karma, kwamba kila unachokitenda ni kuna sehemu. Tupe hapo falsafa kidogo kwa ufupi.
Maisha yako kwenye mzunguko wa 360.
Ndiyo.
360 iliyojengwa kwenye mfumo wa mawasiliano.
Ndiyo.
Unapotenda chochote ambacho unajua wewe kwako unajisikia vizuri, unatengeneza mzunguko wa wale ambao wanakufuata na wale ambao walipita mbele yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama mtoto wako wewe atakutana na mtoto wa kwangu mimi, na mtoto wako wewe nilimtendea wema, uwe na uhakika nguvu ya wema niliyomtendea mtoto wako anaweza kuja kuileta pia kwa mtoto wangu. Kujisikia vizuri au vibaya inategemea na jinsi gani ambavyo umemtengenezea mtu nguvu ya kuweza kujisikia namna hiyo. Kwenye kuishi kwetu, amesema hapa mzee wetu, wema hawawezi kumalizika na wabaya hawataisha pia. Kilichopo ni kwamba watu bora ndio wanabeba wema, watu rahisi wanabeba uhalisia wa kawaida. Kwa hiyo nguvu ya wema tunapoendelea kuiongeza kwa maana ya kuwekeza kwenye matendo, ndivyo ambavyo tunatengeneza watu bora kwenye kuishi kwetu. Yeah.
Asante sana. Mpaka hapo hatuna lazi. Mwamnyanyi, una huduma yako na mtu aliulizia. Tueleze kidogo na ututajie namba.
Na nimeamua kujitolea pia kusaidia watu kwenye maeneo ya saikolojia.
Ndiyo.
Ni huduma naifanya bure kabisa.
Ndiyo.
Siku ya kesho kila Jumapili nafanya ni semina.
Wapi?
Tunaita semina darasa pale Kariakoo gerezani, mtaa wa Shauri Moyo. Ukitaka kufika una darasa lakini liko limited. Ni watu 25 mpaka 30 tu.
Ndiyo.
Alichukui zaidi ya hapo.
Ndiyo.
Na kwa mfano kesho tuna mada ya msamaha. Wiki iliyopita tulikuwa tuna maumivu ya ndani lakini asilimia za upendo.
Msamaha.
Kwa hiyo kesho tuna msamaha.
Tutajie namba, tunakupataje?
Wanaotaka wanapiga 0679 89 89 11.
0679 89 89 11. Rudia mara ya mwisho.
0679 89 89 11.
0679 89 89 11.
Ndio.
Pia waende kwenye mitandao yako ya kijamii.
Yes, Mwamnyanyi 4 utakutana huko na vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kuvuka. Maisha ni amani. Tunaishi ili tukae vizuri. Tunasubiria muda wa kufa, lakini tufe kwa amani.
Ndiyo. Asante. Habari inakaribia, lakini Shakira, tupe mrejesho wa Hamisi ambaye tulimchangia kiti na Ndiyo.
Ndiyo, mrejesho wa Hamisi tunashukuru Mungu. Kwanza niseme shukrani kwa Watanzania wote, lakini nitoe mrejesho.
Ndiyo. Ndiyo.
Kaka Hamisi kwa alipata shilingi 120,700.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa bahati nzuri zaidi au mbaya tuseme, tulichukua shilingi 20,000 kwa ajili ya kumnunulia chakula.
Ndiyo.
Nadhani hali yote wote tuliiona, sasa ikabaki kama 100,700.
Ulisema ndiyo.
100,700 tumejaribu kuhangaika kupata kiti, lakini kiti ni ghali kidogo, 250,000 kwa 200,000.
Okay.
Sasa tumeamua tuone namna gani tunaweza kuiongezea kidogo tuweze kupata baiskeli. Tunajaribu kuangalia hata baiskeli used kama tutapata, lakini tunapambana, naamini lazima tutapata kwa umoja wetu.
Ndiyo. Ndiyo, Messi ananivuta mashati tusome habari, lakini tusaidie, taja namba walau kama kuna mtu anaweza katusaidia kiti, kwa sababu nataka apate mtaji afanye biashara pale nyumbani.
Basi bila shaka, na ndio namba ni 0754
Tutajie namba hapa, amna namna. 0754 58 03 13.
58 03 13.
Taja ya mwisho.
0754 58 03 13.
0754 58 03 13. Asante sana. Mjadala wetu hadi hapo umefikia tamati, lakini tunaweza tukatafakari kuhusiana na kutenda wema zaidi, na kama tunapaswa kuchagua kati ya kutenda mabaya na mema, basi tuchague fungu lililo jema hapo, na fungu lililo jema linabaki akili kumkichwa.
Azam TV, burudani kwa wote.